Now, Biblia inapozungumzia asubuhi inazungumzia kipindi cha furaha. Ukisoma katika Zaburi 30 mstari wa 5, anasema maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Anasema huenda kilio huja kukaa usiku. So katika ulimwengu wa roho, unaposikia mtu anapitia kwenye kipindi cha usiku, anapitia kwenye kipindi cha kilio. Na anasema huenda kilio huja kukaa usiku. Unapoona mtu anatembea kwenye usiku, maisha yake yamejaa huzuni. Ndio maana Ayubu anasema, je, umeamuru? Kwa sababu alikuwa anapita kwenye kipindi cha usiku. Na ndio maana ufunuo, wakati mwingine changamoto zinatusaidia kumtafuta Mungu mpaka kuonyesha kitu. So huyu jamaa amekuwa profesa wa kuteswa na mapigo ya siku, mpaka amejua ya kwamba sio kawaida kuamka na siku iwe mbaya. Ni kwa sababu haujajua kuiamuru asubuhi. Kama haujaamuru asubuhi, utatembea gizani throughout the month, mwezi mzima. Na usiku ni nini? Usiku ni kipindi cha kilio. Haulii kwa sababu mambo yanakuwa mazuri, labda unalia kilio cha furaha, lakini mara hii kilio kila mara inaashiria mateso, maumivu.